Akisaidiana na Saif Banji. Winga wa kushoto ni Hilal Humud, kiungo mshambuliaji ni Abdul Nasli Mfahume akisaidiana eneo la katikati na Munil Abdul Halim, na winga wa kulia midfield wa chini anakuwa ni Idrisa Shaban. Naam, karibu katika michuano ya Ramadhan Cup. Anayekuletea matangazo haya ni mimi Ayub Hinjo kutoka katika viwanja vya. Amemrushia, awekwa chini Mbaraka Jahed. Wanaanza sasa pasi fupi fupi, nyanyua juu, ondolewa, lakini ambiwa amenyanyuliwa mguu, wamefanywa madhambi Mbaraka Jamal. Mbaraka Jamal nyanyua juu, anapishana nayo Hilal Humud. Ibrahim Fundikila. Ibrahim anajaribu kukimbia na mwaga maji, yanajibiwa kwa kichwa, kula nguzo. Shambulizi la hatari linajengwa na Rissa BBQ na inanaswa na winga hatari wa Asas Humud Fahuz ambaye anawekwa chini. Ramadhani Kayoko ameruhusu mpira upigwe. Munil pembeni kabisa, zuia mpira mlinzi wa kati Saif Banji ambaye anaambiwa amefanya madhambi ambayo ataelekezwa lango la Asas. Wa Asas nyanyua moja kwa moja kwenye lango na pita juu ya lango la wamerusha haraka haraka, mwaga maji katikati pale, jibiwa kwa kichwa lakini inaokolewa na mlinda mlango. Hapana, poteza. Ibrahim Fundikila weka ndani, pigwa v-pass, mpira unapita chini ya unyayo wake, shindwa kabisa, inaokolewa, inajibiwa kwa kichwa. Anahodha Fundikila pita katikati ya wachezaji wawili, Fundikila biwa, madhambi anafanywa na Humphrey ambaye alichelewa. Pana ni Idrisa Shaban. Idrisa Shaban anatoa ishara kwamba jaeni kati. 1 2 3, bado anaendelea kupiga mahesabu. Idrisa Shaban nyenyua moja kwenye lango la Asas, jua kwa kichwa, pita juu ya lango, pita, anajiandaa kushoot, shoot nagonga mwamba, piga kona ndefu katikati ya lango, inajibiwa kwa kichwa, pigwa pasi mpenyezo, lakini ipo kwenye miguu ya Humphrey na mlinzi wa kati wa Asas maridadi kabisa, Chenga Mujarab, mpigwa na Munil, anaondoka kona, piga pasi ya Rabona, kijiji kizima, tandika shuti kali, wekwa juu kumtafuta Ibrahim Fundikila, mwaga maji ndani, shana nayo kwenye nafasi, anakosa nafasi ya wazi nyuma, lakini anashindwa kudhibitiwa yule, inawekwa ndani na Shafi Hassan katikati kabisa ya dimba, chia shuti kali, goal! Ni Asas ambao anapata bao la kutangulia. Zilipigwa pasi za kutosha. Rissa katikati ya duara kabisa, Idrisa Shaban anaambiwa upo kwenye eneo la kuotea. Hemed Mweha striker, pasi ipo katikati kabisa ya kiwanja, anachukua mpira wake Fundikila. Kazi nzuri inafanywa na mlinzi Munil Abdul Halim ambaye hapa anamwaga maji kwenye box, naondolewa kwenye hatari ile. Saif Banji unaenda kupigwa. Idrisa Shaban nyanyua katikati, mlinda mlango ameikosa ile, piga juu ya lango. Hiyo kichwa na Mohamed Mtaa yupo kwenye nafasi, anaingia, Chia shuti kali lakini inapita pembeni. Inaongezwa kuhitimisha kipindi cha kwanza kwa upande wake. Hata hivyo ni Asas. Kipindi cha kwanza kinamalizika katika uwanja huu wa JK Park. Asas maana yake tayari wamefanya mabadiliko ya wachezaji watatu. Kipindi cha kwanza walifanya mabadiliko ya mchezaji mmoja na sasa wamefanya mabadiliko ya wachezaji wawili kipindi cha pili hiki. Ameingia Rubea Sahid na Godfrey Masha. Rubea amechukua nafasi ya Mbaraka Jamal na Masha amechukua nafasi ya Mohamed Mtaa ambaye alikuwa eneo la kushambulia lilokuwa linaongozwa kabisa safu ya ushambuliaji ya Asas. Wameanza kwa kasi, Rissa anawekewa juu, Mazuia Masud mwaga maji ndani kabisa huku hiyo kwa basi naokolewa kona fanywa na mlinzi wa kati Saif Banji. Wameanza kona fupi Rissa, lakini wanapoteza ule mpira, upo kwenye maya Asas, anamwacha chini, anaondoka. Humud Fauz, hapana, anakataliwa kabisa Humud kwamba huwezi kwenda kokote. Anawekewa juu Fundikira, lakini Humphrey anakwenda kucheza mpira. Mwamuzi anasema hapana, umeingia vibaya. Licha ya kuokoa mpira bado uliingia kwa kuhatarisha maisha au kuhatarisha usalama wa mchezaji mwenzio Ibrahim Fundikira. Kadi ya njano anaonyeshwa Humphrey, mlinzi wa kati wa Asas. Mwana mchezaji wa Asas jezi nambari 10 ni ingizo jipya, lakini nitakwambia na yeye ameingia kuchukua nafasi ya nani. Madhambi kama kawaida, mipira iliyokufa ya Rissa inapigwa na Idrisa Shaban, weka ndani kule, kwa kichwa na Humphrey, lakini anafanya setup, inapita pembeni ya lango la Asas. Fundikira huyo Ibrahim Fundikira, weka ndani kule, biwa vizuri kabisa. Mchezaji mmoja wa Asas yuko chini, pengine pigwe chenga, lakini pasi inanaswa kwa eneo la katikati na Abdul Mfaume ambaye anainyanyua juu kumtafuta Humud Fahuz. Mlinda mlango ametoka kwenye lango lake Abdul, lango la Rissa BBQ. Naam, wekewa juu Abdul Slim, mwaga maji ndani, jibiwa kwa kichwa ya Masud ameosha ile, lakini kwenye nafasi Fundikira, Fundikira, Fundikira na Humphrey. Naam, mchezaji hatari kabisa kikosi cha Asas. Hilali Humud, jaribu shuti kali Hilali Humud kuingia katika mchezo huu moja kwa moja kwenye mikono ya mlinda mlango Abdu wa Kilosa. Michuano ikimalizika huendelea kuwa pamoja. Pigwa kikoi na odha, anaingia jezi nambari 13 Masabu, mweka mtu chini, mwaga maji ndani, nafasi sasa kwa Asas. Jamaa moja kwa moja kwenye mikono ya mlinda mlango. Foul. Wameanza haraka haraka Asas, wanakosa mlinzi wa kushoto wa Rissa BBQ. Jaza ndani Mazuya, jibiwa kwa kichwa, lakini mlinda mlango alisimama imara, punch ule mpira. Mbaraka Jahed akiwa juu Hilal. Mbaraka Jahed weka kwa Hilal. Hilal anaambiwa huko kwenye nafasi ya kuotea. Ilikuwa nafasi nzuri kwa Asas kuandika bao la pili na pengine lingeweza kuvunja mioyo. Hilal Humud naingilia mchezo, weka mpira kwenye maya yake Godfrey Mohamed Mtaa, tafuta Godfrey. Hilal, kamba ya pili! Hilal Humud Amewatafuta kwa kiasi kikubwa sana dakika chache tu zilizopita, anapiga muhuri wa moto Hilal Humud. Pigwa pasi nzuri sana, akafanyiwa setup bora kabisa na Mohamed Mtaa. Haya, Rissa sasa, madoido yanafanywa na kiwa kwenye nafasi chia nje, lakini imejibiwa bado. Tafutwa mchezaji wa Asas ndani ya box, lakini mlinda mlango anatokea na kunyaka ule Abdubadi Mkuki. Tandika shuti kali, cheza na Hilal. Haya, kwenye nafasi, chia shuti kali, naenda moja kwa moja kwenye mikono, jaza kona ndani ile, gongo wa kichwa, lakini ni penalty. Rissa BBQ anapata penalty baada ya kichwa kikali kupigwa na Ali Twaha, kinaenda moja kwa moja kwenye mkono wa mlinzi Humphrey, na mwamuzi Ramadhan Kayoko anapuliza kipenga kuashiria ni mkwaju wa penalty ambao Rissa BBQ anaupata. Haya, Bilu dhidi ya Abdu wa Kilosa, nani ataibuka shujaa, Bilu au Abdu? Abdu kana kutishatisha golini pale. Bilu dhidi ya Abdu ni wawili tu hapa, hakuna mchezaji mwingine. Bilu anakosa! Abdu wa Kilosa ameonyesha umwamba. Tena inaondolewa kwenye na Saif Banji. Wekwa juu, tandika shuti kale. Barak. Naam, mchezo umemalizika katika uwanja huu wa JK Park. Mwamuzi Ramadhani Kayoko amepuliza kipenga cha kuhitimisha mchezo huu wa pili. Baada ya mchezo wa kwanza wa kundi D, huu ni mchezo wa kundi A. Ni Asas Rangers ambao wanamaliza mchezo huu wakitoka kifua mbele kwa mabao 2-0. Mabao yaliyofungwa na Abdallah Slim na Hilal Humud, na mlinda mlango akiibuka shujaa Abdu Akilosa akidaka mkwaju wa penalti ambao ulipigwa na Bilu. Furaha ya wachezaji wa Asas inaonekana. Kukaa pamoja kwa muda mrefu inakuwa faida kwao.